President Jomo Kenyatta the late aliongoza Kenya mpaka akapeana kwa heshima kwa Mzee Moi, akapeana kwa Kibaki, Kibaki kwa heshima akampa Uhuru Kenyatta. Sasa mnashangaa sasa hivi mnaangalia Uhuru Kenyatta ni kama pikiji.
Mbiginji. Profesa Lonyangapuo, unasema kaunti yako imefanya nini?
The only county in the entire Republic of Kenya wameweka 20,000 kila mtoto. So wiki 2 zijazo pesa inaingia pap school. So nitaita all principals wiki anytime, principals wote
Eti principal wote wakuje stadium upime nini?
kuja stadium hapa nipime roho ya kila principal. Mimi napeana pesa, alafu kwa nini watoto wanafukuzwa sasa hivi? Nipeana ina watoto warudi tena wanafuata mali pesa imetoka. Siangalii vile huko tajiri. Mark my words.
Aha, naibu rais, wameamua utoki nje ya nchi ng'o.
Nne ambazo zimepita, tumeona mambo mengi, vita nyingi,
Unataka kuuliza nini?
na mimi nataka niulize jameni, mashindano, malumbano dhidi ya viongozi kwa mambo ambayo hayamfaidi mwananchi mdogo inaturudisha nyuma.
We, kumbe si mimi naona mambo ni magumu bwana.
Kuna wenye wametolewa katika nafasi zao za uongozi, wengine wamepeleka kotini kwa mambo ambayo sio ya kweli, wengine mambo haya mengi ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya.
Baba, unaona shindo ulileta kwa ile chama.
Ile ambayo tulifanya mpaka wa leo ni kujaribu kutekeleza yale tulikubaliana na Uhuru. Lakini yule ambaye amekuwa naibu wake enzi ile ya kwanza amefanya miaka 5, sasa tena miaka 3 amefanya, wanaanza kuruka sasa, sema yeye anasema yeye si responsible.
Sudi, unajua wewe unapiga kelele unasema shinda ya Jubilee sio Tinga.
Shida yetu ya Jubilee sio Raila Odinga. Shida yetu ya Jubilee ni Uhuru Muigai Kenyatta. Ndiye alituletea shida Jubilee, alitufukuza kama watoto wake. Tunamuuliza baba, umetufukuza kwa nini? Ajibu. Anaamka asubuhi amefura
Rais Kenyatta, umesikia chenye Sudi ameelezea kwa mwemko wa siasa.
nini?
Hii sisi wanasiasa ndio chafu ya nchi hii. Tabu ya siasa wenzangu ni ya kwamba ukishika huyu, ule mwingine anakusema ni adui. Ukishika huyu sasa, ule mwingine ni adui. Let us now.
Tulia kidogo.
Bwana wacha Ruto, tunaomba.
Watoto wa shule wameharibika, anaanza kuoleka mapema na kuacha shule. Na wazazi wakae vizuri, wachunge watoto wao, waache tu kuacha watoto wakitembea tu fwa.
Watoto wanafaa mafunzo mbadala, ama unaona aje mama?
Hata Yesu wakati aliona watapotea aliwaswaga, akawachanganya vichwa, akamwaga vitu. Lazima nifuate nyayo za Yesu. Napiga kwa kitabu ya Mithali 23 mstari wa 13. Usimnyime mtoto fimbo, swaga yeye atoke kwa simo.
Mambo si mambo. Nasikia kijana ameoa wanawake watatu. Kwani hat-trick?
Kijana ameoa, wanasikia wanawake tatu. Tukienda mara ya pili tutaenda referendum kwake.
Kizungu nayo imekuwa shinda kwa watu wengine. Hebu tusikie huyu mshindi wa marathon.
It was very tough, it's very well, and I won the athletics. I am one mono, I am like a mono.
Na huo ndio mwemko wa siasa, nami Martin M.